Jana it was amazing South Africa. Energy ya Diamond, energy ya Chichileng Hosi, energy ya Jason Derulo, we know him, energy ya Khalil Harrison. Wow, it was amazing. It was amazing kwa wasanii wote, mashabiki waliokuwa wamejaa pale, you understand eh? Sisi wasanii wetu ni ngumu sana kuperform mataifa ya Nigeria na South Africa. Ngumu. Labda kwenye ma event kama Afrima, Sound City zile za kutoa tuzo, which is Diamond alishawahi kuperform kwenye hizo ma event. Lakini public hivyo uwanjani, I think ndio kwa mara ya kwanza Diamond kaperform kwa mashabiki wengi Afrika Kusini. Wengi sana. Bonge moja la promo waise. Bonge moja la promo. Yaani hivi mbona wenzetu wana roho safi sana waliofanikiwa? Wow, yani Jason Derulo kwanza kuwachukua kwenda kuwapa performance Diamond, Chilengosi pamoja na Khalil. Yani kwanza unajiuliza kwa nini jamaa kaamua kufanya hivyo? Diamond ndio kamrudisha kwenye peak Jason Derulo. Yani Jason Derulo alishaisha, alishakuwa mtu wa mitandaoni, mtu wa TikTok, anatengeneza content zake TikTok, lakini Komasava imemrudisha Jason Derulo kwenye peak hiyo. Kwa nini tusikubali? Kwa nini sisi hatutaki kuamini Diamond ndio ana power Afrika? Kwa nini Komasava power yake imemrudisha Jason kwenye game? Kwa nini hatukubali? Jason Derulo alikuwa anafanya nini? Of course ni msanii, ni janja, amefanya vitu vingi sana. Lakini Jason Derulo alikuwa yani huwezi kumsikia kimuziki tena. Alishaanza kufanya challenge, I mean ku create content, content creator wa TikTok. Sababu wenzetu wanalipwa. Kwa hiyo Jason Derulo alishajikita kule kufanya matangazo nini na nini. Komasava imemrudisha kwenye peak. Komasava imemrudisha Jason Derulo kwenye peak. Hicho lazima tukubali, na ndio maana yeye ameamua kutoa maua kwa Diamond kwa sababu nyimbo ambayo inampa shows nyingi. Yes, nyimbo imempa shows nyingi. Yaani kila kwenye show ya Jason lazima perform Komasava. Lazima iperform Komasava. Hizo ni shukurani tu mimi nimeiona kwa Diamond. Yaani mimi nahisi nafasi hii kuitumia kwa sababu jamaa nguvu yake ni kubwa, ni msanii mkubwa na anafanya sana matamasha, tour. Anafanya sana tour duniani. Itabidi Diamond aonge naye kwa lengo la kuzunguka naye kwenye matamasha, kwenye tour zake. Jamaa ana uwezo wa kujaza uwanja huko Netherlands, Paris, Sweden, Norway, wapi, mataifa yote makubwa ana uwezo. Marekani anafanya show kubwa. Imagine ampe nafasi hiyo Diamond azunguke naye. Amefanya show tumeona juzi kwa Netherlands wapi, tour, anafanya tour yake, anajaza maarena makubwa. Imagine hiyo nafasi ichukue Diamond azunguke naye kwenye tour. Tuko mbali, tuko mbali sana yani. Yaani Diamond atakuwa mbali sana. Of course Diamond sasa hivi yuko mbali, hiyo haina doubt yani. Yaani sasa hivi Afrika Mashariki hakuna msanii wa kumlinganisha na hiyo, lazima tukubali. Hakuna msanii wa kumcompare na Diamond Afrika Mashariki na Kati. Afrika Mashariki na Kati currently hakuna msanii wa kumcompare na Diamond. Yupo kwenye peak ya hali ya juu. Yupo kwenye peak ya hali ya juu sana. Ana uwezo wa kumingle, nimeona amemingle mpaka na kina Busta Rhymes.
With you, kid.
Welcome home, my brother.
Good to see you, my brother.
Welcome home. How you doing?
I'm great.
When did you come here?
I came in yesterday, but I'm leaving Monday. So we got an off day tomorrow. Let's link up. You got my line? Link me.
I was there. I came here. I have to say with Jason.
Yeah.
I check on you.
All right, cool. Good to see you, kid. Thank you, brother. Good to be home.
Yaani ukiona msanii wetu kafika level hiyo, kiukweli yuko top sana yani. Ni yeye sasa kutafuta namna, na amesema collab inakuja, atakuwa anatoa ngoma ambayo ana collab na msanii fulani mkubwa. Tunavuta picha itakuwaje? Kwa sababu najua Diamond, he know very well kwamba watu wanasubiri kuona project yake ijayo ni ipi ambayo itakuwa kubwa kama Komasava. Je, atafeli au ataenda juu zaidi? Ye mwenyewe anajua hicho. Kama anajua hicho, mimi najua Diamond kajipanga kwa hicho. Lazima useti standard hicho, lazima useti standard. Standard ya kufanya show na kina Jason Derulo huwezi kuja kuipromote unarudi tena Tanzania, itakuwa ni maajabu. Lazima useti standard, show zile ziwe nyingi sana. ASAKE amejaza O2 Arena again. WIZKID kaenda pale kumpa support. O2 Arena imejaa. Mimi najiuliza hao wenzetu wanatumia nini bwana, even hata performance zao za kawaida sana. Yaani mimi sometime nakaa najaribu kuwaza maajabu wanaoyafanya. Sioni.
Wanapiga live baadhi ya nyimbo, baadhi ya nyimbo sio live. No new thing. Okay, nini wanakifanya kwenye jukwaa ambalo yani Diamond, Alikiba, Harmonize hawezi kufanya? Nini ambacho wanakifanya zaidi ambao Rayvanny labda akipanda hawezi kufanya? Yaani show ni zile zile anavyofanya Diamond na wao wanafanya vile vile the same. Anavyofanya Alikiba, tena huenda Alikiba anapiga sana live. Anafanya Harmonize, Rayvanny, nani, the same energy tu. Nenda kaangalia show ya Asake uniambie nini cha tofauti. Kwa sababu kuna nyimbo amefanya live, it's okay, live it's okay. Lakini kuna nyimbo hajafanya live. Napuweka tu flash kama wasanii wetu. Weka CD, watu wanasema. Hakuna kitu cha special sana. Lakini wenzetu wameseti standard. Hapo ndo mnaposhindwa kuelewa. Ukiangalia show ya Asake ya juzi na show ya Diamond ya South Africa, show ya Diamond kali, ile ya Komasava kali kuliko ya Asake. Kapanda na kamba, kashuka na kamba kama alivyopanda Chris Brown na nini, wanaiga, wanaiga, yani hivyo. Hakuna kitu cha special sana. Lakini nini wanakifanya wakae pale? Wameseti standard. Yani hapo lazima tukubali setting yao ya standard ni kubwa. Wameseti level. Level unaiseti vipi na standard unaiseti vipi? Kutoa muziki top consistently, kuwa na consistency nzuri kwenye kutoa muziki kwenye quality, hapo lazima mkubali. Kwa mfano Komasava ya Diamond atoe nyimbo tano zote top vile, atafanya show O2 Arena ataijaza, I promise you. Atoe nyimbo tatu, nne, tano za level ya Komasava, nao ana mbili, ana show, ana hii Komasava, aongeze nyingine tatu level hiyo, atajaza O2 Arena. Of course wa Nigeria ni wengi London, ndio maana wanajaza, lakini wale jamaa hata ukiwapeleka wapi wanajaza tu. Wale jamaa wameseti standard yao, wamekuwa consistent kwenye level walioitengeneza. Sasa shida yetu ya wasanii wetu hawana hiyo, atatoa ngoma moja, ngoma ijayo bovu, alafu promo hawawezi, promo hawawezi wasanii wetu. Angalia juzi Ronaldo anaposti wimbo wa ASAKE yule Active ambayo yuko na nani, na Travis Scott. Ronaldo, Cristiano Ronaldo anacheza ule mchezo si unaofanana na tennis ule, anacheza ule mchezo, anasikiliza wimbo wa Active wa ASAKE. Imagine mpaka leo Cristiano Ronaldo anaweza kuamini msanii kama ASAKE akasikiliza wimbo wake, kwa sababu msanii ili umsikilize, ili umweke kwenye video yako, ina maana umeshamsikiliza sana. Si unaelewa? Wamesha seti juzi, I think mwaka jana Rema pia Cristiano Ronaldo kamtumia kwenye nyimbo zake. Wao ni issue ya issue. ASAKE kawekwa na Cristiano Ronaldo, yeye kaposti Insta story. Insta story. Kwa sababu gani? Alikuwa hataki kuharibu promo ya show yake ya O2 Arena. Alikuwa hataki. Insta story kaposti, "Thank you Ronaldo. Thank you God." Simple. Wamesha seti standard hii. Naelewa sasa standard walio seti, sisi tunawezaje wasanii wetu? Lazima tutoe ngoma kubwa level ya Komasava consistently. Sharo sana my brother Diamond. Hiyo nafasi uliyoipata, nafikiri tuna haja kwenye tour zote za Jason Derulo, tuende tour zake zote. Tukienda kwenye tour tatu kwenye mataifa matatu makubwa kwenye tour zake tumejitangaza sana, na ndio maana wenzetu Nigeria unamwona Chris Brown ana tour yake, anamchukua msanii kama Ayra Starr anamweka kwenye tour, bonge moja la promo wazee wangu. Drake ana tour yake, anamchukua Tems anamweka kwenye tour. Hiyo promo ni kubwa sana. Sisi lazima tuanze hawa wadogo. Jason Derulo kwenye tour zake amchukue Diamond atembee naye. Level ya Jason Derulo na Diamond ni tofauti. Jason Derulo mkubwa, naelewa? So hiyo ndio njia pekee ya kupromote wasanii wetu kuwa wakubwa. Diamond kashafika level kubwa sana wazee wangu, yaani nyie muangalieni hivi kirahisi. Diamond kafika kwenye level kubwa mno. Shout sana my brother Diamond Platinumz, lazima tukupongeze. Sio kitu rahisi, na ndio maana wasanii wengi hawakuwahi kufika hapo. Ni kitu kigumu. Unaaminika vipi? Ingekuwa ni kitu rahisi, na maana wasanii wetu wengi wangekuwa wanafika kwenye hiyo level. Sio kitu rahisi kufika hapo. Level ya muziki wetu wa Bongo Flava na msanii kuaminika na wasanii wakubwa hivyo sio kitu rahisi. Sasa ukipata hiyo fursa unaitumiaje? Hiyo ni issue nyingine. Unaitumiaje fursa? Lazima tuwagande tour zao, lazima tuende zurura naye kwenye tour anazoenda Diamond. Hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kukuweka kwenye level ya kuwa na uwezo wa kuperform O2 Arena. Level ya kuweza kuperform O2 Arena lazima uzunguke na hao wasanii wakubwa.
Useti standard kwenye muziki, lazima uzunguke nao sana. Hapo O2 Arena tutajaza, my brother. Mimi nimefurahi kiukweli, I'm so proud napoona msanii wetu wa Tanzania anaaminika hivi. Sisi tulikuwa mbali, sisi tulikuwa tuko chini. Hiyo itaenda kufungua milango hata kwa wasanii wengine, sio kwa Diamond peke yake. Itafungua milango kwa wasanii wengine wa Bongo Flava, itafungua milango pia kwa muziki wetu wa Bongo Flava. Utaendelea kuaminika kwa sababu watu watajiuliza, huyu nani kaaminiwa na Jason hivi? Unakuta ni Diamond, mzaliwa wa Tanzania. We are proud, lazima tuwe proud kiukweli. Shout out sana my brother. Mimi ni Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri. I think tukutane siku ya Jumatano kwa ajili ya kupiga tena recap na Mando. Au sio bana?